By the time tunaelewana, ukae ukijua nimesema utafute kazi, sawa. Kama hiyo moja hailipi, tafuta kazi ingine. Lazima umaintain bibi yako na watoto. Ulipeleka mahari nyumbani kumaanisha unatuweza. So it doesn't matter the situation, itabidi ujue hivi ndo kutakaa.
Hello Angels, I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Angels, as you can see, I have a lovely couple hapa. But before we talk to them, please consider subscribing so that we hit that 100K mark. Sasa Edu, uko poa?
Poa sana, niko poa.
Sasa Dashi, unakaa vizuri?
Poa. Asante.
So ni demu wangu tumekaa na yeye 2 years, lakini nilikuwa nampenda sana juu vile alikuja. Alikuwa dem pole na alikuwa dem sawa. Alikuwa anachangamka kwao na tena upande wa matumizi ya pesa. Alikuwa anajua kutumia pesa kabisa. Yaani in short alikuwa tu dem responsible.
Najua tu pia hata sahi najua kutumia pesa. So acha kusema before, hata sahi najua kuzitumia.
Oh, siwezi kataa hajui kutumia pesa lakini niko na complaints. Kwa unaona vile sahii uchumi iko juu, huyu dem anashinda akiniitisha pesa na anajua mahitaji pia ni mingi.
Okay, unatakaje? Unataka usiitishwe pesa? Unajua, this is so funny. Amewaambia mi ni manzi yake. Like, as a man, I expect that anafaa kumanage manzi. Unajua mwanaume akifikia place ya kusema huu ni manzi yangu, it means amefanya audition na anaweza kumaintain. Lakini sasa sijui ana complain aje hapa ati natumia pesa yake. Like, kwani ukinichukua huku unajua utahitaji kunipea pesa?
Okay, si ati na complain vibaya, lakini pia lazima pia yeye pia aangalie vile economy sahii iko. Unga iko juu na yeye ananiitisha pesa ya makeup, pesa ya ha?
Exactly, unga iko juu, so venye unga iko juu ndo unafaa kutafuta pesa zaidi. Of course lazima tukule, si ati kumaanisha juu unga iko 130 hatutakula. Eh? Wacha kuniambia ati mambo ya makeup. And otherwise I'm a lady, siwezi kaa kibrathe. Mimi ni baby girl, so lazima uni maintain. Wacha kucomplain mambo ya makeup juu siachi. It's either u maintain ama ujue venye utafanya.
Sasa unasema ni maintain na tena anataka kukula. Sasa mimi namuuliza between makeups na food gani nafaa tumpe first priority? Juu sasa saa hii si ati ni demu wangu anakuja kudate, ni demu tunaishi na yeye eh?
Zote, zote. Yeah.
Oh, mnaishi pamoja.
Tunaishi pamoja. Sasa mimi nashangaa nataka tuweke makeup kama first priority ama food eh? Juu
Okay, wacha nikwambie kila kitu kwa dem ni first priority. Be it makeup, be it nguo, be it kiatu, be it nini chakula, kila kitu tunahitaji kama msichana. And that's why mwanaume anaendanga kupeleka mahari kwa mwanamke sababu anaweza ku maintain. So kuniambia mambo ya makeup si eti niko ready kuacha, siachi. So it's either azoe hiyo story ama enda katafute. Kwanza si nimesikia akisema angel hapa, hajawahi niita angel. Si ndo maana na complain hapa ati natumia pesa sababu anataka kutugawanisha. Mwanaume tupe maneno. Si ndo maana una complain hapa ati natumia pesa yako, kumbe uko na mwingine unataka kutugawanisha hapa. In fact, nimekuja kurealize sijatumia pesa yako vizuri. Sasa ndo nitaitumia, ndo niambie kati ya huyo angel na mimi nani anafaa kukula hiyo pesa yako, si ndio?
So we hata you think he has someone else?
Of course, kwa nini ana complain? Si unasikia hata hapo umemuuliza akasema ati ananiita angel. Hiyo ni uongo. Mimi hajai niita angel. In fact, nimesikilia huyo angel hapa. Si ndo maana nakuja hapa kucomplain.
Ama amekuita hivyo juu nimesema mi naitwa Angel.
No, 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 no. That is not a coincidence. Tunajua wanaume lazima ajitoe kwa ngori akishikwa red handed. And we as ladies lazima you be like, oh sawa, sweetie, I believe you.
So ebu
Sasa simuamini. Ndo maana nasema natumia pesa yake sababu anataka kutugawanisha na angel. Sijatumia mwanaume, nitazitumia vizuri.
so
Okay. Relax, relax. Unajua sasa shida ni yeye ako juu na mimi sijapandisha nini pressure na mimi ndio naumia. Ha? Hata ukimwangalia.
Unaumia kitu gani? Unawezaje sema ati na waste pesa yako? Ni tukianzana na wewe ulikuwa unajua nahitaji kila kitu.
na so ni pesa ngapi hivi ndo maybe unamtumianga pesa ngapi ama anatumia ngapi hivi kwa wiki ama mwezi ndo hadi tuone kama ni kuwaste?
Okay, sasa imagine kila wiki nampea ngiri 10. Eh?
Kila wiki?
Kila wiki imagine, kila wiki na bado analalamika.
Hiyo hata ni kidogo. Ngiri 10 na hii economy. Enda upate kiatu sahi sahi ni 15 na 12 na 2K. Enda upate nguo sahi ni kuanzia 3K. Enda upate unga sahi iko 250. 10K hata ni ya nini? Itafanya nini hiyo? Si hata natoanga ingine yangu kwa mfuko ndo nijazilie. Na nikimuitisha, oh, sijui unatumia pesa vibaya, unatumia ngiri 10 haitoshi mama, wacha nikuambie. In fact nimejaribu kuimaintain ati natumia ngiri 10 kwa wiki. Uliza wasichana huku nje. It's supposed to be around 30K per week.
These guys know how to manage us. You can't just pick a lady na uwezi kumanage. Ati unakuja hapa unaanza kuringa juu ya ngiri 10. Kuna wanaume wanaofa ngiri 50 na tunawakataa sababu ya watu kama nyinyi, alafu unanileta hapa to complain.
So sasa nyi mmekuwa pamoja for 2 years, si ndio?
Yeah.
Kwa nini unamwongelesha hivyo?
No, kwa sababu I am offended. I am offended akikuja kwa public anasema ati na waste pesa yake. Na waste pesa yake aje? I've been using his money for all that time, hajawahi complain. Now from all of a sudden na sababu kuna economic crisis ndo anakuja kuniletea maneno hapa kwa public. That is not good.
Edu, wewe una manage aje kwa nyumba?
Yes.
Wewe mna have a civilized conversation?
Si ndio? Hata nashangaa kwa nini ameniita hapa. Ha? In fact hata nimeshtuka vile amenishtua ati ni kama hivi. Na hii ni kitu tulisolve tu kwa nyumba. Sasa shida mahali ilitokea ni kuwa last week aliniambia nimtumie ngiri 20, tena amtumie sis wake ana join uni. Sasa kufuatilia nasikia alienda tu akachapa sherehe na mabestes wako ya birthday. Sasa unaona?
Wacha nikwambie, hakukuwa na sherehe.
Ha?
Hiyo ngiri 10 hata alituma ikiwa ngiri 8. Kutuma ikiwa ngiri 8 ilibidi niambie madhi aniongezee zingine ndo tupeleke sis shule. Kupeleka sis shule, of course the last day lazima mpigie msichana wenyu sherehe akirudi shule. It is a going away party. So hapo hakukuwa na sherehe, it was part of the budget. Na saa yenye tulishikananga na yeye alisema your problems are my problems. So since sis yangu lazima tungemrudisha shule, ile yenye ilibaki ndo tuliekelea juu. Unasikia hata hakutuma yote, alituma ikiwa 8K, madhi akaongeza ingine, na niko na mwanaume kwa nyumba.
Eh.
Sasa mimi niko na swali kwa huyu wife yangu. Anataka kukula ama anataka kung'ara? Achague kitu moja.
Sichagui kitu moja, nachagua zote. Mimi ni mwanamke, nitakula na ning'are, na kama hauta manage uniambie, demand iko juu nje. It's either uniambie tujue ma inaishi hapa ama utaweza kunimanage.
Lakini wewe unataka iishie hapa na mmekuwa pamoja for that long.
Exactly, si ni yeye anauliza hivyo. You can't just come and ask me ati nitataka kukula ama nitataka kung'ara. Kama mwanamke unahitaji zote, lazima ukule na lazima ung'are. Tena nikitembea huku tena nikiwa na nguo zimeraruka raruka na kila kitu, si ataanza tena kuniaibisha. Huu wife wangu hata najaribingi kumweka vizuri, atakangi tena nianze huku kupointiwa na watu, ona wife ya fulani. No, I'm not that kind of a woman. When he took me, he knew that I was a woman of fashion. Lazima nipige luku. Mimi ni mwanamke. So lazima nipige luku na kukula lazima, sababu hiyo ni sheria. Na as a man he has to provide. It doesn't matter whether it's clothing or it's food, it's both.
So Edu, nikuulize, wewe unafanya kazi gani hiyo yenye unafanya kumaintain 10K every week? Bado anasema ni kidogo, you have to do more.
As you can see, actually, unaona hata kucha sijatengeneza. Juu I was expecting akituma ile pesa tulimwambia kurudisha mtoi shule, at least nitapata extra ya kwenda kufanya nini, kutengeneza my nails. Lakini unaona hata hazijatengenezwa sababu I am trying to understand him, all for this to come and say that I'm wasting his money.
Okay, before I answer that, mi najua shida ya wife yangu kunayo ni wale ma friends anatembea nao. Unajua anaenda kwa nyumba ya jirani, anaona jirani ako na flat screen, anakuja ananipea pressure, anaona jirani amenunua nguo, ananipea pressure. Na mimi namwambia okay, be contented with ile yenye nakupea, lakini asikii. Sasa unajua wakitembea mishene, tunajua tu mishene ya madems tu. Sasa hapo ndio shida inakuwa.
Don't involve my friends. Don't involve my friends. Sababu hata tukichukuana those 2 years ago, I still had the same same friends. They still had the same same flat screen in their homes. They still had the same same sofa sets, but sikuwa na complain. The reason why I'm saying this today is because we've been together for 2 years. There have to be a progress for sure.
But I'm sure kuko na progress ama?
There's a progress, lakini si unasikia venye na complain. You can imagine he's complaining here that I'm using money. What about tukiwa peke yetu? Nikimwambia tununue TV ataniambiaje? Si ukae bila. It's not a must. If he's complaining in public, just imagine what happens in private.
Wewe una complain in private?
Sio ati huwa na complain in private. Mimi nilimwambia, okay, wakati tulipatana nilimwambia mimi unajua mimi sifanyi kwa M-Pesa. Kwa hivyo mambo na pesa nitakuwa nakupea ile yenye naweza, si ndio? Na nikamwambia ukitaka mwenye ako na pesa mingi either uende udate mwenye anafanya kwa bank ama kwa M-Pesa. Na alisema hapana, nitakuwa na we. Nikasema basi ile nitakuwa nakupea ni hii. Sasa saa hii anapandisha bei.
Wacha kushinda ukimwambia hivyo, wacha kushinda ukimwambia hivyo. When we started this, there was a good flow of money. Hakukuanga na complaints, alikuwa anatoa pesa vizuri and he did not complain that natumia pesa. But as days are going by, anaenda akikata pesa mdogo mdogo tu, mdogo mdogo tu, until it comes a time ananiambia na waste pesa. And I'm like, this is how I used to be since the beginning.
And you are, na si ati kuna kitu imechange kwa kazi yake.
Exactly, hakuna kitu imechange. Kazi yenye ako nayo ndo alikuwa nayo tukishikana. Ile pesa anaekanga ndo alikuwa Tukishikana. So I'm wondering why this all of a sudden change, ati na waste pesa, ati namuitisha pesa mingi, ati sijui I'm into luxury more than life.
Si labda anataka muinvest in something ama?
We are investing in something, but we have to live a good life. It doesn't matter whether you're investing in something. Tomorrow is not promised. We only have today. So tomorrow iko na mwenyewe. Even if you are investing, you have to invest in today. So that hata ukikufa leo, you'll be like, I am proud of the life that I lived. Even if you're investing in the future, he has to pray the law of the today's life. Yeah.
Mimi najua shida huyu dem. Nilimfungulia hadi saloon ikamshinda. Nimemfungulia mpaka boutique ikamshinda. Yaani ni dem tu anapenda tu kung'ara. Hata ndio maana unaona nilijaribu kupunguza hiyo nini gharama ndio at least.
Let me tell you. Let me tell you. Alifungua salon, anasema nikafunga. Akafungua boutique, akasema nikafunga. Just to remind you, a new business inahitaji investment. Sababu you expect a new business to peak in the first month or the second or the third. It takes around 6 months to peak. So nikipata loss nitarudi kwake, si ndio? Sababu yeye ndo alinipea pesa. So I get the loss the first month and the second month. And the third month I'm like, naweza ongezea zangu niongeze kidogo. Hence it's like, why hata hakuna kitu unaweza jua kumaintain. So hakuna pesa ingine nakupatia. So he's the one who brings the money in the house. Asiponipatia, business itakosaje kucollapse? This is what I'm telling you from the beginning. Alikuwa anatoa pesa, but as time is coming by, anaendelea kuzikatakata. So of course business ita collapse cause hakuna kitu ananiprovidea nayo. Ile time beginning alikuwa anafaa kunipea pesa investment, ndo business is for peak for the first 6 months, I'll have something to take back. But for the first month, yes. For the second month, a bit. For the third month, it's like, no, I'm not giving in more money because you are wasting it.
But si by the third month business yako inafaa ikuwe imepick up, inajisustain ama?
Hey.
I think, no.
Sure, mwambie.
Let me tell you, I think you know the crisis we are in right now. You know the crisis we are in. If it was like in 2019, yes, I could have agreed. But in 2020, since Corona pandemic came and since the business crisis, the economic crisis went up, kila kitu imekuwa bei huku. Piga nini, chukua kama boutique, nunua nguo, piga stock kama ya 50K. Ukienda the next time, unapata ile stock ulichukua ya 50K, it's 100K. You need more, right? Tuseme umepata nini, umepata profit ya like 20%, ya like 20K hapo. You need another 30K ndo uongeze stock ikuwe the double. Ndo business iende juu iache kushuka. Kwenda kwake, he's like, you're wasting money. This man even doesn't know the crisis that is in the country. He needs to understand that things are not the same.
Umesikia amesema mambo na crisis.
Yes.
Na the same same crisis nilimuelezea imeaffect biashara, hata biashara yangu. Akasema okay, haina noma, iki affect biashara nita understand. Sasa mimi nashangaa tena ananiita hapa, ananiambia ati simpei pesa ya kutosha. Na nilimwambia imeaffect, unajua corona ili affect biashara mingi. Nikamuelezea ski, lakini bado anataka tu ile maisha ya juu. Nikamwambia hapana, hata sasa hii government kuna vitu zingine government haifanyi juu ya hii corona. Lakini anataka tu ashinde tu aking'ara.
So, and why are you complaining that nimefunga mabiashara zote kama kuna crisis? Suna umesema tu hapa mwenyewe tu unanifungulia biashara nafunga. Then again you're talking about the crisis. The same same crisis yenye nakwambia you could have thought about it before kunifungulia hiyo job, ufikirie hii job inaweza collapse anytime. In fact, you could have understood that at the first month ukiona venye mambo inaendelea uniambie, "No babe, let's try something else." But uliniambiaje? You are wasting money. That word hurts me. I'm not wasting money. I am trying to invest in our future and the future of our kids.
Sasa ata invest aje kwa future ya king'ara? Sasa makeup ni kuinvest in future makeup. Kupaka makeup na tayari anang'ara.
Oh, so you have a problem with my makeup. Oh, unataka nikae kienyeji?
Kaa kienyeji juu bado.
Oh, unataka nikae kienyeji? You see, these are the kind of men. Do you know the dictators? Eh? These are the kind of men who doesn't like seeing their wives going out looking cute because they think huyu anaenda kwa mwanaume mwingine. That's why nataka nikae kienyeji. Hakuna kienyeji ninakaa, wacha nikwambie, na sitachapa. It's either uni maintain ama uniambie umeshindwa kuni maintain. Just say the word.
Sasa kama mimi nilimwambia uko too beautiful naturally. Sasa why must she add those adding makeups? Anataka nani tena muone? Nilishamuona. Unaona?
Yeah.
Anataka nani tena muone?
But asipopaka alafu uanze kuona mtu mwingine huko nje.
Thank you. Thank you for asking that on my behalf.
Kwa nini?
Thank you.
Okay, unajua vile tulipatana nilimwambia okay, ni wewe tu na ndio maana ninamwitanga Angel. Na mimi mbona sipakangi? Mimi mbona sipakangi makeup?
Because when ni mwanaume hata ukipaka it's a sin, it's a crime, it's an abomination, huwezi paka makeup.
Yeah?
Lakini as a woman lazima nipake. Juu nikiweza jaribu nitoke kwa hiyo mlango ya nyumba nipate mkiongea na msichana amepiga makeup, I swear naweza muua. So heri nipige hiyo makeup ndo hata huyo msichana mkiongea naye, I don't care whether ni kazini ama ni wherever, I'll know that we are equal. Hakuna vile atachukua bwanangu sababu hakuna kitu anaweza mvutia nayo, sijamvutia nayo.
Sasa mimi sitaki story mingi, mimi nataka niamue hivi, uniambie utakaa na mimi bila pesa ama utasonga mbele. Juu mimi nimekwambia sifanyi kwa M-Pesa, sifanyi kwa bank. Na unataka kukula ama unataka nini kujipaka?
Okay. One thing, najua ufanyi M-Pesa na najua ufanyi bank. Sawa. So hiyo it's not an issue. Another thing, hakuna mahali ninaenda. Unasikia? Hiyo mahari tulipeleka nyumbani, usifikirie ati nitachukua virago zangu nirudi home. It's ujue venye utani maintain. Wanaume huko hadi wako na three side hustles. Unasikia? Kama moja hailipi, tafuta ingine. Watoto pia wanataka school fees na makeup siachi. Mimi ni mwanamke wako na ulinioa hivyo, nimeishi hivyo, so utajua venye utani maintain.
Sawa. Sasa vile umeongea umesema utasonga mbele na saa hii give me time. Saa zile natafuta third hustle, endelea kupaka salad, sawa? Endelea kupaka salad for the time being.
Aendelee kupaka salad.
Apake salad, it can also still work. Bora tu ang'are.
Oh, tumefikia hadi sasa kwa matusi.
Si matusi.
Tumefikia hadi kwa matusi, si ndio?
Hapana, I'm just na, paka salad saa hii nikijipaka.
Unakuja kuniambia nipake mafuta ya salad. Eh? Unataka kuniambia nipake mafuta ya salad Edu? Mimi ndo uende upate msichana amepaka Caroline huko.
Si ndio?
Eh? Mimi nakwambia sipaki salad. Juu ama utaenda kukopa pesa tulipe baadaye, lakini hakuna salad napaka. Napaka foundation yangu, napaka makeup yangu na naeka eyelashes zangu.
Si?
Hakuna salad napaka. Na hakuna mahali naenda.
Okay.
Mimi ni wako na tutaishi hivyo, itabidi umenizoea my baby.
Okay, umesikia vile amesema? Itabidi nimzoee na yeye pia itabidi azoee na ile hali nimemweka. Si ati nimekataa kumtengeneza. Tayari tunaona vile anang'ara. She's very expensive. Na vile aliingia alikuwa tu mzuri. Lakini sasa wale ma friends, ma peer pressure, kupiga pasi.
Na usianze kuingilia marafiki zangu tafadhali. Nimeishi na wao hata kile time tulikuwa tunajuana. In fact, wao ndo walini encourage. This guy is very serious with you. Dashi, you should take this guy. So awache kuingilia mabeshte zangu. They were there when this thing started and they are still there. So they are not different friends I have. So awache mabeshte yangu out of this. This is our personal matter without our friends, and we are going to solve it personally without involving our friends.
So mnaelewana saizi? Unaona kama mnaelewana?
Mi upande wangu bado hatuelewani, manake mi nataka ni deal na mambo na chakula na school fees ya watoto. Hizi zingine
Na deal na salad nikiwa nimejipaka.
at least ndio sasa shikilia na sala nikitafuta third hustle ndio.
Sijipaki salad baba, sijipaki salad na nimerudia.
Okay, wacha nitakununulia basari miss. Eh? Upake mafuta ya ng'ombe ujishikilie nayo, manake economy ni mbaya.
Hata heri ununue Nivea, usijaribu kununua Arimis.
Sasa Nivea ni pesa ngapi? Si bado tu ni the same.
Tafuta ile ya pesa ya chini, hiyo ingine itakuja baadaye. Mafuta yote sijipaki siku moja.
Mtoto hawezi kosa kuenda shule ati nakununulia Nivea. Unaona? Hai make sense, si ndio?
Hata yeye anaweza jipaka Nivea, kwani kuna shida gani akienda shule akinuka vizuri?
Heri uharibu jina lakini tumbo uko sawa. Sasa mimi naona heri niwanunulie unga, mkule mshibe na mshinde kwa nyumba. Lazima uende nje uonekane ati umepaka nini? Ha? Na ungoje tu nikitengeneza pesa hivi, utaanza kupaka hizo vitu. Ha? Sasa tafadhali tu.
Hakuna kungoja, ni utoke huko nje kama wanaume wengine utengeneze pesa, na kama itoki, kuna wanaume wanaworkingi 15 hours and 16 hours.
Eh?
Haina haja mtoto aishi kukuona hapo umekaa kwa nyumba and he's like, "Wow, daddy is here," na hakuna kitu unaletea huyo mtoto. What is better? Si hata heri work 16 hours na uone umepatia familia yako the dream nini, the dream life umeishi kuexpect. So it's not like ati ni accept, ni atoke huko nje kama wanaume wengine, aende atafute pesa. It doesn't matter ama ata work 15 hours ama 16 hours, I am very much okay with it.
Au muhurumie atachoka.
But no, anachoka. Ushaisikia wanaume wanafanyanga kazi gani kwa nyumba? Mwanaume atoke kazi akuje akule, aoge, alale. Ni kazi gani ingine anakuja kufanya? Hakuna. Mimi nafua, naoshea watoto nguo, napika, nafanya kila kitu ya nyumba, hakuna kazi anafanyanga. Si unaona venye amesafika? Hii yote ni kazi yangu. Mimi nashindanga kwa nyumba, nikiamka 5 kupeleka watoto shule, nitalala saa 6 nikiwa nimengoja akuje nimservie, akule na aoge ndo niende kulala. In fact, nani anachoka?
Okay, upande wa mimi sikatai kumtengeneza lakini inafaa hata yeye pia aelewe. Kama vitu kama hali ni ngumu inafaa yeye pia aelewe. Lakini sasa yeye anataka tu ni maintain hiyo lifestyle yake hata kama anaona tu vile hali imekuwa ngumu, yeye anataka tu hiyo, yeye anataka kurudi nyuma. Na imagine kabla nimpate alikuwa tu ameparara na nikajaribu kung'ang'ana na yeye.
Ati alikuwa amepara.
Alikuwa ameparara, nikamjaribu kumtengeneza, nikamjaribu kumtengeneza.
Wacha nikwambie, I actually don't think this is going to work. Juu mahali imefikia sasa, imefikia hadi matusi. Nimeparara hivi juu ya kumzalia, si ndio? Ile wakati alinichukua nilikuwa petite, nilikuwa nimetoshana vizuri, nilikuwa nimerembeka sababu sikuwa nimemzalia. Lakini after kumchapia watoto watatu ndo nimeparara. Wanaume wananga shukrani. Alafu niambie ati hapa nimuelewe, namuelewa nini? Unasikia nasema Parara, imagine nikipaka Arimis, nitaambiwaje? Si nitaambiwa nilisahau venye nilikuwa najua. That's why lazima nikae ngumu. Hao wanaume usipowakalia ngumu, utakaa kama ulichanganikiwa na kichwa. Mtoto ndo huyo, mtoto ajui kuitisha babake, anakujanga kwa mam. Mam nataka textbook, mam nataka nguo, mam kiatu iliraruka. Unafanya nini sababu wewe ni housewife? Si utapata mwanaume. Wacha mwanaume akwambia ati sijui mambo imeenda chini. Utawezaje kumaintain? Na unasikia anaenda anaanza kukuaibisha ati umeparara. Akipatana na mabeshto wake ataenda kuambiaje, najaribu kumkeep vizuri lakini atakangi, nikimpea pesa ana waste, ndo maana nakaa hivyo. Ole wao wakajua kwa nyumba inakuanga shida.
Okay, sasa fanya hivi. Wacha tutakaa chini jioni tuelewane vile tunafanya hii nini. Juu sasa mpaka niende niharibu bajeti ya vitu fulani juu sasa lazima niende na vile nataka basi. Na nasilie baadaye. Sasa akikunywa chai bila escort asicomplain. Juu sasa wacha tu tuende chini tukae tuelewane basi. Haya.
By the time tunaelewana, ukae ukijua nimesema utafute kazi, sawa. Kama hiyo moja hailipi, tafuta kazi ingine. Lazima umaintain bibi yako na watoto. Ulipeleka mahari nyumbani kumaanisha unatuweza. So it doesn't matter the situation. Itabidi ujue hivi ndo kutakaa.
Hebu Angels, mniambie what you're thinking. We are still going to talk to them off cameras. And of course, don't forget to subscribe. That's been it from me. And as always, giving up should never be an option. Bye.